Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Hapa bwana kuna shabiki hapa amejitokeza kwa Mange Kimambi na kumtuhumu Mange Kimambi kwamba kwa kitu ambacho anakifanya, manake ni kwamba atapigwa tukio na Mwenyezi Mungu mpaka atashangaa mwenyewe. Atapigwa tukio zito baya na Mwenyezi Mungu mpaka atashangaa mwenyewe. Na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ame posti kitovu cha Zari Boss Lady na kusema kwamba kitovu cha Zari Boss Lady jamani kinafanana kama jicho la Mchina. Hiyo yote ni kwa sababu Fantana alisema kwamba kitovu cha Zari Boss Lady location yake kilipo pale tumboni mwake ni tofauti na location za vitovu za binadamu vya binadamu wengine. Yaani vitovu vya binadamu wengine vipo sehemu fulani, viko labda kwenye tumbo lako hapo kilipo kitovu chako. Basi Fantana anakuambia cha Zari Boss Lady cha kwake hakipo hivyo. Unaona bwana, hiyo yote manake Fantana alitaka kuaminisha watu kwamba hata Zari Boss Lady pia akafanya surgery kama ambavyo Zari Boss Lady alisema kwamba Fantana na 5 BBLs surgery. Manake kafanya BBLs surgery, 5 BBLs surgery. So Fantana anamwambia wakati wewe kila siku una reconstruct mwili wako ili uweze kufanana shape yako, kwamba uweze kufanana body lako liweze kufanana na shape yangu, alafu ananiambia eti mimi sivutii, wakati kila ukiniona unastuka, unajua zile. Sasa Mange Kimambi bana, baada ya kuposti hicho kitovu cha Zari Boss Lady, huyu hapa amekuja na kumwambia kwamba huu ni uumbaji wa Mungu. Hapo yeye pamoja na Mungu wake. Anasema unamcheka Muumba. Mange Kimambi, unamcheka Muumba. Kazaliwa hivyo, kajikuta hivyo, yeye afanyeje? Mungu akitaka kumgeuza huyo ambaye unakashifu, anasema kwamba ni dakika moja tu unapata ajali moja matata alafu hufi. Unaona bwana. So huyu manake anampiga mkwara Mange Kimambi kwamba Mungu akitaka kukugeuza wewe ambaye unakashifu uumbaji wake, basi utapata ajali moja matata mbaya alafu hufi. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba sio uumbaji wa Mungu huu wewe, sio uumbaji wa Mungu huu wewe. Huu ni uumbaji wa plastic surgeon Watakei. Huu ni uumbaji wa plastic surgeon Watakei. Hiki ni kitovu cha Tomtak. Unaona bwana kwamba hiki ni kitovu cha Tamtak. So manake Mange Kimambi anasema huu ni uumbaji wa mfanya surgery mmoja wa Takei na sio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Sasa kwamba Mange Kimambi exactly. Kwa sababu kwamba unatafuta vita na Mange Kimambi wewe, kaa kwenye nyumba, kwamba unatafuta vita huku umekaa kwenye nyumba ya vioo. Anasema huyu dada ni mfukunyuku, unaweza jihisi huko uliko ni mbali sana, hawezi kupata details zako mwenzangu. Anasema yuko tayari kununua hata rafiki yako ili mradi ampe full life yako. Utaona Insta sio sehemu salama. Oho, kaa mbali. Unamwambia hivyo Mange Kimambi wewe? Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi kumbe kapiga surgeon. Anasema kwamba ndio kitovu kimevutika hivyo. Huyu akaja akasema kwamba wewe uko kama mti. Huyu akaja akasema kitovu bandia hicho. Kwa sababu kwamba tena kama msumari kichwa chini kwamba kichwa tu chini mnyosho. Huyu akaja akasema kwamba anajua sana kama bibi yao kafanya upasuaji, wasikuchoshe. Tovu kama nyumba ya buibui. Huyu akaja akasema kwamba huko sasa ni kunyenyekea. Huyo sio kwamba huyo anadili na matajiri tu, kuwachafua, aanze kuhangaika na stori za mtu maskini. Anasema za nini alafu mnamuogopa tu kama Mungu vile. Anasema wakati huyu ni binadamu wa kawaida, acheni kumuogopa bwana. So hapa watu wanaanza muonya yule ambaye alimwambia Mange Kimambi atapata ajali mbaya alafu hafi. So akamwambia kwamba usicheze na Mange Kimambi, wewe utafukuliwa. Waka watu wanasema kwamba acheni kumwogopa Mange Kimambi, naye ni binadamu tu wa kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama kitovu cha kizee ndo kama vitovu vya wazee ndo viko hivyo, Basi kuna haja ya kupata katiba mpya haraka sana. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, shoga yangu Zari huwezi kumlinganisha na Fantana. Nyie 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 nyie. Huyu Fantana na miaka 25 kakomaa hadi shetani anamuita Kayemba. Anasema kwamba ni mimi tu mkubwa kwake, ila ukiniona mnaweza sema nina miaka 20 au 21. Sasa Fantana utadhani ana miaka 50 na hajazaa. Ui, nyie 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 nyie. Zari ana miaka 42 ila kamzidi kimonekano Fantana. Kama sajali wote wamefanya, sio Zari peke yake. Unakompea vitu viwili tofauti. Zari hata ukimlinganisha na wewe mai wangu hutoboi. Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba alivyo hajiamini ataenda kufanya surgery. Huyu mzee mwenzangu ingefika mahali aachane kushindana na watoto wadogo. Ana watoto watano. Wapite kwamba ana watoto watano wapite mwili bado, kwamba watoto watano wapite mwili bado ushindane kuumba, kwamba mwili bado ushindane kuubumba. Anasema utaweza kweli? Akaja akasema kwani kuna kitovu cha mtu kimepotea? Anasema kwamba you all should get a life and stop body shaming your fellow woman. That is pure immaturity. Huyu akaja akasema kitovu au nini, mbona kimetera? Mwingine pia akaja akasema kwamba Yesu Kristo ni njia pekee ya kwenda mbinguni. Hakuna atakayemwona Mwenyezi Mungu kama hajaamini kuwa alikufa na kufufuka na kuwa ni mwana Mungu. Ya kupasa ukiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hajamkosea chochote na wala asimsamehe. Wivu wa kike unamtawala. Hataki Zari apendwe na kusifiwa kwa kuwa hamfikii kwa lolote. Do. Haya jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba I hope umeona Fantana ni criminal, mwizi mkubwa. Akaja akasema kwamba Tamtak ina kitu sana, itafika mbali. Hiyo nyodo mchokozi mpaka umeenda kufukunyua. Do. Haya jamani, ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.